Usiponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena mnipi, kuvaa napendeza hawaamini na dhiki. Eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi. Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi, so hadisi za sungula na fisi we. Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Kama mnavyoona mbele yako kupo na wanamuziki Domokaya, Mandojo na blaza mwingine yuko hapa. Ni moja ya wanamuziki ambao wanaendelea kufanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na usiku huu wamefika msibani kwa kina Maunda Zorro kwa ajili ya kutoa pole ya familia. Sasa tuzungumze nao kidogo, wana mambo mengi wanaweza kuzungumza kuhusu kifo hiki cha mwanamuziki Maunda Zorro. Jamani, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Mandojo,
Baba, mambo vipi?
hali ya maisha?
Bwana, tunashukuru Mungu.
Domokaya, kwema.
Eh baba, safi. Ila ya, pole na pole yetu sote, pole kwa Watanzania wote, pole kwa familia yake, pole kwa wasanii wote.
Jamani, poleni sana.
Hii ni msiba mkubwa, kwa pole hadi kwako, pole kwetu sote, industry yetu ya music kwa ujumla. Yes.
Sasa watazamaji wangependa kufahamu Mandojo pamoja na Domokaya, labda taarifa za kifo cha Maunda Zorro wakati mnazipata ilikuwa ni wakati gani na kitu gani ambacho kiliwagusa zaidi kwa Mandojo?
Mimi kiukweli taarifa hizi alinipigia rafiki yangu Domokaya, kwa sababu yeye nafikiri ndo alikuwa wa kwanza kuzipata taarifa. Alivyonipigia akaniambia, bwana ndugu yangu umesikia? Nikamwambia nini tatizo? Akaniambia, bwana ndugu yangu dada yetu imetokea hivi na hivi, bwana amefariki, amepata ajali na nini. Kiukweli nilistuka sana, sikuamini muda ule, kwa sababu Maunda ni mtu ambaye kiukweli tumeshibana sana. Kama Mandojo na Domokaya ni dada ambaye tumekuwa naye kwenye industry kwa muda mrefu. Ukiachana na yeye, lakini baba mzee mwenyewe mzee Alizai Zorro ni baba yetu kiukweli kwenye muziki, wametulea. Hata kaka yake Banana ni rafiki yetu sana, kuanzia albamu yake ya kwanza wanazindua, tuko pamoja. Maunda mwenyewe marehemu ni mtu ambaye tumefanya naye kazi, tumeshirikiana kwenye vitu vingi. Kuna nyimbo yetu tulifanya naye inaitwa Masimango, nafikiri Watanzania wengi wanaijua.
Na ile ngoma ni takriban miaka kama 12 iliyopita mlifanya ile ngoma eh?
Exactly, ile ngoma tumefanya ni muda mrefu kidogo. Lakini kiukweli inaishi mpaka leo, unaona ikipigwa inaonekana kama mpya, kwa sababu kiukweli tumepoteza mtu, tumepoteza msanii ambaye sio yani mwanamuziki haswa, sio msanii. Industry kwa ujumla kiukweli hamna mtu ambaye amefurahi, ila kwa sababu kazi yake Mungu, unajua sisi hatuwezi kuongea sana wala kuijaji sana, tusije tukakufuru. Yeye ana mipango yake, sisi tunacho zaidi kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu huko anapoenda ampokee, basi ampumzishe mahali pema, kwa sababu sisi wote tutapita, sisi wote tunaelekea huko. Kwa hiyo leo tuko hapa nyumbani kwa mzee tunamfariji. Basi kwa kweli tumepokea kwa masikitiko na tuko pamoja na familia.
Tumeona baada ya taarifa za kifo cha Maunda Zorro, wanamuziki wengi wamejitokeza kwenye mitandao na kuzungumza mambo mengi. Bwana, nakumbuka miaka fulani sisi tulikutana, sisi tulikaa pamoja tukacheka, sisi nini na nini. Unaonaje pale ambapo mtu akifa ndo watu wanazungumza mambo mengi sana, watu wanaanza kumposti, yani posti zinakuwa nyingi sana, wakati mtu akiwa hai watu hawaposti kabisa mtu mwenyewe, na ukaribu unakuwa mchache sana.
Ili kiukweli ili sisi wakati kama ulikuwepo, kwa sababu wakati tunakuja na Squeezer na Domo tuko njiani kwenye gari tuliliongelea sana ili. Unajua imekuwa kama tamaduni hivi kwa sisi Watanzania wengi kwamba mpaka tunapompoteza mtu ndo tunakuja kujua umuhimu wake. Yaani wakati yuko hai hatujui umuhimu wake wala hatumpi ile nafasi yake anayostahili. Mfano mzuri tunaweza kujichukulia sisi labda Mandojo na Domokaya na Squeezer. Ni watu ambao kwa kweli wanatufuatilia, watu wanatupenda muziki wetu, lakini tukija tukifa ndo utaona nguvu yetu. Yaani kwa sababu sasa hivi kama sawa wanatuelewa, lakini inakuwa kawaida. Ila tukifa ndo utaona sasa watu wanakuja kusupport, za jamaa walikuwa wazuri, walikuwa, lakini kiukweli hiyo ni kitu kibaya, kwa sababu mfano mzuri Maunda ni msanii ambaye alikuwa anastahili kuwa kwenye nafasi yake kubwa sana na anastahili kuwa na mafanikio makubwa. Tofauti na mafanikio aliyokuwa nayo mpaka umauti unampata. Sasa kwa hiyo mimi nafikiri Watanzania sasa ifike wakati kwamba tuthamini vitu vyetu, hasa sisi wasanii.
Wakati tuko hai. Wasisubiri mpaka tunakufa, Mandojo anakufa ndo watu wanaanza kusema sasa, jamaa mkali alikuwa akikutana na Domokaya yule, wanajua kwa mwema sana, siku hizi anakufa.
Kwa mwema sana.
Jamaa alikuwa anajua anachana na vocal fulani. Sasa hivi wa msupport ili matunda yake au matunda yetu wote kama wasanii tuyapate, na hata tunapotangulia mbele za haki, basi hizi familia zetu tunazoziacha angalau sasa na zenyewe zinufaike kwenye zile kazi tulizozifanya, kwa sababu mfano mzuri kama Maunda ameacha watoto watatu, amemwacha mume. Kwa hiyo kama angenufaika sana na zile kazi zake, ina maana mume asingepata kazi sana ya kulea wale watoto, kwa sababu kuna nguvu ambayo kubwa angekuwa ameiacha Maunda kutokana na kazi yake ya muziki anayoistahili, kwa sababu kazi zake zinajulikana, amefanya kazi nyingi nzuri. Ingalau sawa, sisemi kama anakosa kabisa, lakini nafikiri hatupewi ile stahiki yetu wasanii kama tunavyostahili. Kwa hiyo watu watuthamini wakati tuko hai, wasisubiri tumekufa ndo wakajua nguvu yetu au uwezo wetu tuliokuwa nao.
Kifa ndio kila mtu anajua kama ulikuwa artist, kila mtu ana post, kila mtu ana nini. Mtu anaweza kaachia nyimbo isifanyiwe hivyo promo yani. Sasa that's true.
Leo Domokaya kaongea akasema Maunda angetoa nyimbo wasingeposti labda hivi kama hivyo walivyoposti. Kwa nini watu support? Leo tulikuwa tunaongea tuna discuss tu mambo ya kawaida, lakini ni ukweli kabisa kwamba Watanzania wengi tumekuwa na utamaduni huo wa kuto kusupport watu wakati wako wazima. Tunasupport sana mtu akishakufa ndo tunaongea, tunaposti, tunafanya nini, baada ya kushikana mikono huku chini.
Ni muda wa kubadilika tu.
Ni muda wa kubadilika na kuanza sasa kutengeneza ile
Thamini mlicho nacho kabla mjakipoteza. Simple hivyo.
kabla akijaondoka basi kipate stake yake.
Simple.
Domokaya, hii imekaaje?
Baba. Mimi nimekazia hapa ni kuthamini watu kabla wakiwa hai, waka enjoy, wakafaidi matunda ya thamani zao wakiwa hai. Sio leo hii mtu nathamini sana, tunaonekana tunajali sana na yeye hata hayupo tena. Mwenyezi Mungu amrehemu, hata hayupo tena, haoni huu upendo wote kwamba watu wote wanakuja, watu wote wana mourn for her, like wangekuwa wana support hata akiwa hai kwenye vitu vyake vingine, kwenye kazi zake, kwenye nini. That's how it's supposed to be. Nadhani ni muda wa Watanzania wabadilike, waangalie kama anavyoongea tu Dojo au Squeezer, Support watu wakiwa unawaona tayari. Watu waendelee kuishi, waendelee kufanya kama sehemu zingine. Yaani tusijaribu kuongea au kufanya tunajali sana watu wakiwa hawapo. Mimi nadhani ni kitu cha kujitafakari zaidi, maanake kuna leo amemfika mwenzetu, kesho atatufika, atanifika mimi, kesho atamfika mwenzangu Jojo, atamfika Squeezer, ni njia yetu sote. Kwa hiyo ni muda wa kuangalia jinsi gani ya kubadilika bana. Mtu anatoa kazi basi supportini, mtu anafanya support mtu kwa nafasi yake ambayo kajaliwa na Mwenyezi Mungu. Usifanye yakauzibe mpaka ti mtu apite uje umsifie baadaye, kwa sababu tunajua tukifa tutasifiwa sana. Sasa hicho ni kitu kibaya. Hivi unajisikiaje sasa hivi mimi niko hai afu nafikiria nikifa nitasifiwa sana? Sasa ndio nini? Kwa nini nisisifiwe sasa hivi nikafanya mambo mengine yakaenda?
Kitu gani ambacho mlikuwa mnajivunia sana sana kwa upande wake?
Ni mtu ambaye ana kipaji chake cha tofauti. Hata ukisikiliza uimbaji wake, mimi napenda mtu ambaye ana uniqueness, sio anakuwa na upekee wake. Wengi wanaimba wanafanana, lakini alikuwa na style yake ya kuimba. Na ukiangalia katoka kwenye familia ya musician, sio babake mwenyewe ni mwimbaji, mpiga chombo mzuri, kaka yake Banana. Sisi tumezunguka na uzinduzi wa album ya Banana ya mwanzo, tumezunguka nao mikoa karibia yote. Sisi tulikuwa tunasindikiza, sisi tulikuwa chipukizi miaka ile. So hata sisi tulipopata nafasi ya kufanya na ngoma na Maunda tulijisikia raha, kwa sababu sisi pia tulisaidiwa na wao kaka yake pia, unaona. Ilikuwa ni sehemu moja ya kujivunia kwamba na sisi tunaweza tukamsaidia pia mdogo wake Banana au fulani na fulani. Tunajivunia, tunaishi kipaji chake, tunajivunia maisha yake alivyoishi. Sidhani kama alikuwa ni mtu mkorofi. Mimi sijawahi kusikia utata wowote kuhusiana na maisha yake. Naamini alikuwa ni mtu mzuri kwa kila mtu, kama ambavyo alikuwa mzuri basi na nafsi yake ilikuwa iko safi. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake kibinadamu, tunamuombea apumzike mahala pema peponi.
Enzi hizo wakati mlifanya ile ngoma, Banana Zorro ambaye ni kaka wa marehemu sasa, labda alikuwa anasemaje ile chemistry yenu wakati mpo naye kwenye ngoma?
Banana anakubali. Banana, unajua Banana sisi tumekaa naye sana, tumesafiri naye kama nilivyokuambia, Tumetaniana huko kwenye safari, tumefanya kila kitu kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunatoka, wao walikuwa tayari wana album yeye na kumbuka na Q Chief na Papi Kocha, sisi tulikuwa tuna single, kwa hiyo tulisindikiza ule uzinduzi nakumbuka. Kwa hiyo Banana alikuwa anafurahi kwanza kuona ile chemistry ambayo ilitokea kati ya sisi na mdogo wake. Anapenda music mzuri of course, Banana anajua muziki, ni musician ambaye kakomaa, anaelewa sound nzuri akisikia. Na anaamini kwenye kipaji cha mdogo wake kwa sababu kweli nimeona sio ile performance moja kwenye bendi wanafanya pamoja. So naamini alikuwa anaamini kwenye uwezo wa mdogo wake sana, na akaona amefanya na marafiki zake wa muda. Kwa hiyo lazima alikuwa anapenda. Na nashukuru watu walisupport na watu waliendelea kusupport hiyo nyimbo kwa sababu nyimbo ni nyimbo ambayo imeishi, ni kama unavyosema zaidi ya miaka 10 na lakini bado ukisikiza hata leo bado ina sound nzuri na unaona kabisa sehemu ambayo tulicheza party yetu Mandojo ya Domokaya na sehemu ambayo aliingia Maundazoro aliimba vizuri na ikawa perfect combination kabisa.
Tumezungumza mambo mengi sana bwana Domokaya pamoja na Mandojo. Neno la mwisho nizungumza na Squeezer. Hebu nipeni neno la mwisho kwa familia.
Neno la mwisho sana, na tulishawapa pole, tumeonana na baba, tumeonana na Banana, tumeonana na mume wa dada marehemu Maunda. Kwa hiyo sisi tunachowaomba na tunachowaombea kwa Mwenyezi Mungu ni kuwapa uvumilivu, kwa sababu kitu kama hichi kikikukuta wewe mtu personal ndo unaona uzito wake. Ukiwa unasikia msiba kwa mtu, ukiona uzito unakuwa kawaida, kuna msiba pale. Lakini mtoto au mtu wako wa karibu sana akikufa, kiukweli unapata uchungu. Kwa hiyo sisi tunawaomba kwa Mwenyezi Mungu, tunaombea awape uvumilivu kwenye hichi kipindi kigumu, kwa sababu kwa kweli tunatambua ugumu wanaopitia sasa hivi, na sisi tuko nyuma yao kama wasanii, kama marafiki, kama ndugu. Tutashirikiana nao bega kwa bega mpaka kuhakikisha tumempumzisha dada yetu sehemu yake ya milele, basi na maisha mengine yataendelea. Yes.
Shukuru sana.
Hey baba.
Usiponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena mnipi, kuvaa napendeza hawaamini na dhiki, eti nkicheka wanadhani niko freshi, huko nilipotoka bala tupu mkosi, nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi, so hadisi za sungula na fisi, we wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia.
Nak nak. Hey baba, hip hop banjo. Yeah.